Kuna ndoto nyingi hutimia japo ilionekana ni ngumu kutimia. Unaikumbuka ndoto ya Martin Luther King Jr. mwaka 1963? Alisema ana ndoto ipo siku rais mweusi ataitawala Amerika, na ikatimia kwa Barack Obama mwaka 2008. Baada ya miaka 39 ndipo 2019 ndoto ya Tanzania kufuzu AFCON ilitimia kwenye uwanja wa Mkapa mbele ya mashabiki zaidi ya 60,000. Achana na ndoto na uturejee kwenye uhalisia. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ni mstari wa maandiko matakatifu uliojaa kwenye mioyo ya Watanzania wengi, dua kutoka kwa waumini wa dini mbalimbali na madhehebu yao. Wapo waliofanya ibada za asili, nao hatujawasahau mchango wao kwa Taifa Stars. Historia imeandikwa tena, historia itakayodumu vizazi hata vizazi. Hatimaye nabii amekubalika nyumbani. Huyu ni kocha Hemed Suleiman Morocco kama kocha mzawa kuiongoza Taifa Stars kufuzu AFCON huko Morocco 2025. Hazikuwa ni hesabu za magazi juto ili kupata thamani ya X inayofanana na matokeo chanya, wala sio hesabu za kutafuta eneo la mstatili uliowekwa kivuli upande mmoja, ila ilikuwa ni hesabu za vidole kuhusu pointi tatu muhimu. Ilikuwa rahisi kwa Watanzania kuamini jua linaweza kuchomoza magharibi na maji kupanda mlima kuliko Stars kushinda tena dhidi ya miamba ya magharibi, Guinea Serugwilas. Kwani wewe uogopi? Mathayo 17 mstari wa 20 nasema, amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno liwezekanalo kwenu. Imani imetubeba Taifa Stars and finally we made it. Tupo AFCON na wala haturingi. Hatukushinda tu, ila tuliupiga mwingi sana dhidi ya Guinea. Kundi gumu la DR Congo, Guinea, Ethiopia na Tanzania, ila DR Congo na Tanzania tukachomoza kuwa washindi. Hakika picha Simon Msuva itageuka kuwa ndoto ya kutisha kwa wachezaji wa Guinea. Wakati Wayahudi wanamchukia Adolf Hitler kwa ukatili aliowafanyia, ndio huo wakati Guinea wanamchukia Simon Happy God Msuva kwa goli la kikatili alilowafunga na kufanya matumaini yao yaishie kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kufuzu AFCON. Nani atawafuta machozi raia wa Guinea walioanza kuandaa sherehe za kuipongeza timu yao? Hongera Tanzania, hongera Taifa Stars. Makala hii imeandikwa na kusomwa kwako nami Michael Jacob, ukipenda niite Dr. Mickey, mzalendo mmoja kutoka Tanzania.